Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu wote mnaonisikiliza, nazungumza kama AQ with Youth, tukiwa Mpeketoni. Tumekuja kwa ajili ya ndugu zetu kwenye mashruu yao hii mnaoiona hapa, na bila shaka nyote mnajua matatizo ambayo yanatukumba sisi kama jamii yetu ya Kiislamu, hususan katika madaris zetu. Walimu hawana mishahara, hali za watu zimekuwa ngumu. Hatuwezi kila siku kwenda kwa wale wenye wahisani kila siku kuwarudia na kuwarudia. Hii ni mbinu ambao watu wamekuja nayo na wameamua watu kutaka kujitegemea wenyewe. Lakini unajua tena mtu ikiwa hana nguvu lazima asaidiwe. Kwa hiyo sisi twawaomba kama AQ, kupitia AQ twawaomba ndugu zetu mulio Amerika, mulio Uingereza, mulio Uarabuni, mulio Oman, ndugu zetu hasa Oman ambao wanatusaidia sana, hata walio Afrika, Tanzania, Uganda na kwingineko, muweze kuwasaidia ndugu zetu hapa, na inshallah tutaweka rakmu zao wenyewe za hisabu katika shasha yetu hii ya AQ with Youth. Tutaweka, na yoyote ambaye atahitaji labda mawasiliano zaidi na wenyewe, tutawekea namba za wahusika biidhnillahi taala. Ila ombi letu ni hilo tu kwamba tushikane kwa pamoja kwa ajili ya kujenga hili jengo ambalo litaendesha Madrasatul Hijra Alislamia, na wewe utakuwa na malipo yako na utakuwa na ajir. Wallahi ndugu zangu, hapa duniani huna utakachokiweka kitakachokufaa wewe, ila ni kile utakachokitanguliza mbele ya Allah Azza wa Jalla. Kile utakachokitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndicho utakachokiona kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati tutakapoondoka duniani hakuna mwanadamu atatamani jambo ila atatamani apewe muda ili aweze kutoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni ambacho tumewaruzuku au baadhi ya vile tulivyowaruzuku, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajajiwa na kifo, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, isije baadaye akasema Mola wangu nicheleweshe na mimi kidogo. Kwa ajili gani? Fa asaddaqa, ili nipate kutoa sadaka. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, yani yeye atamani acheleweshe apate kutoa sadaka ili awe mwema, lakini Mwenyezi Mungu hacheleweshi nafsi ya mtu ikija. Kwa hivyo uhai wetu ndio dhamana yetu ya kuweza kujitolea na kumfanyia na Mwenyezi Mungu, na sisemi kumfanyia Mungu bal kujifanyia nafsi yako. Mungu hahitaji chochote kwetu, sisi ndo tunaohitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kwa ajili yake ili uwe umejifanyia nafsi yako, na Mwenyezi Mungu atawalipa nyote ambao mtakuwa tayari kushirikiana na khairi kama hii. Jazakumullahu khairan wa jazakumullahu wa barakallahu fikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.